I don't understand. Alafu leo Mariamu unakuja kabisa unaniambia eti kwamba huyu ni mchumba wangu bila hata woga. Are you serious? Yaani baba yako anapoteza mamilioni ya pesa kukusomesha huko university. Alafu unakuja hapa unaniletea takataka gani? Sikiliza hapa wewe kijana. Unamwona Mariamu? Unaniona mimi? Unaiona hii nyumba? Kwanza mimi ningekuwa wewe, nilivyofika tu pale getini kwa uzuri wa hii nyumba, ningemwambia huyu msichana arudishe nilikotoka. Sawa? Eh? So now
Sasa sikia mama, nilikuwa kule napiga harakati hapo kwenye hii gari, sawa?
Yeah.
Nimemuona kuna binti hapa ametoka, afu kama vile simuelewelewi kulikoni.
Wewe kwa kuchimba chimba usione hiki tayari umeshadandia. Yule demu mfupi mfupi hivi mweusi black hivi mwenye shape shape.
Huyo huyo hujakosea, hujakosea.
Unamtaka?
Ningemtaka si ningesema mimi mwanangu nimeuliza.
Sikia Jivani yule rafiki yake Mariamu. Alikuwa amekuja kunipanga kwamba Mariamu kafika.
Acha utani basi. Mariam binti wa Ikumbo.
Huyo huyo wewe unadhani Mariamu gani?
Amekuja lini?
Sasa mimi mwenyewe kaniletea taarifa sasa hivi kwamba Mariamu kafika.
Anyway, isiwe case, tuachane na hizo mada. Lakini Van P, hivi tutaendelea kuishi haya maisha ya gereji hapa mpaka lini?
Niambie.
Maana kila kukicha tunakuja tunafanya kazi za mabosi, tunapambana, lakini kipato bado kiko chini.
Uanza kuvuta bangi mwanangu.
Sio kuvuta bangi, yani kuna muda nakaa mpaka nawaza lakini sipati jibu.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Kiufupi hapa gereji vijana wote hakuna ambaye analizika na maisha ya hapa. Unanielewa? Hizi gari zote hizi mwanangu tunapiga harakati za maana lakini pesa zote zinaishia kwa bosi.
Inakatisha tamaa sana.
Sikia nikwambie kitu kimoja mwanangu. Wewe usikate tamaa. Hakuna namna nyingine ya kufanya hapa mjini. Life ndo hili hili, hamna haja ya kukata tamaa. Hapa ndo pa kulia mwana.
Vipi?
Safi. Vani, mambo?
Poa vipi?
Safi. Naona mnapiga story.
Tupo hapa tunapiga story hapa.
Sawa. Vani, kuletea chakula.
Weka tu hapo. Wewe unaweza kwenda, utaijia vyombo baadaye.
Ah, sawa.
Inaonekana nakupenda sana. Ni wachache kufika na kukuletea chakula maisha kama haya ndugu yangu.
Wewe mwanangu, acha zako. Huyu demu anajipendekeza tu. Yaani mimi hata moyoni mwangu hayumo kabisa.
Tena.
Yaani anajipendekeza kunipa vihela, kuniletea vichakula chakula mradi nimpende. Mimi hata simpendi. Kwanza na muda sio mrefu naenda kuonana na Mariamu. Oa. Toto. Toto shape hilo.
Mimi sikuwezi ndugu yangu. Wewe kwa mama, mpaka unaletewa chakula afu bado unasema wewe mwanamke umpende. Unataka umpende nani?
Wewe kama unamtaka mimi nitakupea ma contact ufukuzie.
Haya bana mwanangu.
Tuingine bwana. Leta chakula kwa mjeda. Lazima kiliwe.
Dada.
Niambie. Shemeji ameshiba?
Acha tena nikute huko dadangu.
Yep.
Wakati napeka chakula nimemkuta Vani P na rafiki zake wakipiga stori, akimsifia mwanamke mwingine na sio mimi tena.
Wewe ni mjinga. Nilikwambia achana na Van P, mdogo wangu. Ukasema ho yule Sharukani nampenda nini nini. Haya, umeona? Umeona? Eh?
Lakini dadangu nakwambia ili unishauri nifanyeje ili ni awe na mimi tena unaanza tena kunitukana.
Nilikushauri toka mwanzo. Nilikushauri mdogo wangu toka mwanzo, ukaniona mimi mjinga, ukaniona mimi sifai. Eh? Hasa mimi sasa hivi nitakushauri kitu gani kingine? Kipi sasa nitakwambia? Achana naye.
Ni ngumu kwangu maana nampenda sana. Naomba unisaidie dadangu, naomba unisaidie.
Sasa ndio hivyo ameshakuacha. Mimi nitakusaidiaje? Wewe achana naye. Eh? Achana naye. Yule mtoto mimi nilikwambia haeleweki, malaya malaya haeleweki. Sawa? Kaka karibu. Nenda kamsikilize mteja basi.
Sawa.
Nafurahi kukuona. Nilikuwa naomba kuongea na wewe.
Nakusikiliza. Ongea faster faster kwa sababu muda huu hapa unavyoniona nafunga kazi niondoke.
Sawa. Vani, mimi nakupenda sana. Nadhani unatambua hilo.
Rehema bwana. Kwamba unanipenda mimi? Rehema, sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi naona kama unapoteza muda wako tu. Kiufupi tu tayari nina mpenzi. Sijui unaelewa? Na ninampenda nampenda kinoma. Mtoto kajaa chuchu saa 6. Shepu kajala, mtoto amejaa katoka chuo.
Vani, kumbuka mimi ninavyokupenda. Nafanya yote kwa ajili yako. Leo unakuja kuniambia mbele yangu kabisa kwamba una msichana. Unamsifia mbele yangu kweli?
Sasa kama nampenda unataka nikufiche?
Mimi nakupenda Vani. Jaribu kunielewa na mimi.
Unapoteza muda wako.
Nafanya yote kwa ajili yako. Nakupenda Vani.
Muda mwingine unafanya kama wema kumsaidia mtu, kuniletea vyakula, kunisaidia vishingapi shingapi. Unafanya kunisaidia. Sio kwamba unafanya naomba tafadhali Rehema, naomba hata usinishike.
Hapana Vani, mimi nakupenda.
Utanikosea. Sawa? Naomba usinishike. Sawa, Rehema utanikosea.
Vani, naomba unielewe, nakupenda sana. Nitafanya chochote kwa ajili yako.
See.
Vani, nakuomba, nakupenda.
Unapiga magoti. Unajua utafanya mimi watu mimi huko nishangae, sijui nione mtu. Naomba usimame bwana, usimame, usipige magoti, sawa? Nishakueleza ukweli.
Nimeelewa.
Basi sasa endelea kupiga hapo magoti. Ukishamaliza kusali, sema amina uende nyumbani. Vyombo vyako vile pale, sawa? Sawa mama eh?
Vani.
Haya, kwa hiyo.
Vani.
Kuajira aye, umenifanya nichukie mapenzi, hata kupenda sitamani, umedhurumu moyo wangu miewe, najiona sina haki, sawa umeumiza moyo unauma, sawa Ninaamini Mola yupo anaona, anaona, onana na
Ninaongea na wewe. Kwa hiyo wewe bibi, nimekuleta hapa uje kulialia hapa. Eh? Yaani mimi nikufanyie kazi, wewe umelala. Unalialia tu ovyo ovyo hapa. Sasa nikwambie, hapa mjini pesa mama. Sawa? Sio mapenzi. Naona wewe hapa kazi imekushinda. Si ndio? Umeshinda kazi Rehema. Kama umeshinda kazi sema, kuna dada wengi hapa mtaani wanazagaa wanatafuta kazi. Eh? Yaani wewe muda wote ni kulia. Muda wote ni kulia. Eh? Mimi sasa hapa kazi zote umeniachia mimi. Kwa naongea naona naondoka. Si unaweza dharau. Mkiwa mnakuja hapa mjini, mnakuja mna shida. Mkikaa tu kidogo mnajisahau.
Lema. Mambo mzima, pole na kazi.
Safi mzima. Asante.
Nilikuwa nakuja huko kazini kwako, ila bahati nzuri tumekutana hapa. Na nilikuwa na jambo nilikuwa nahitaji kuzungumza na wewe.
Sawa, nakusikiliza.
Wewe ni mwanamke mzuri sana na nakupenda sana. Natamani siku moja uje kuwa mpenzi wangu. Yaani kila nikiamka, kila nikilala, yaani nakufikiria wewe.
Kwa leo naomba unipatie muda, maana sipo sawa, nimevurugwa kule kazini. Kwa hiyo nitakujibu siku nyingine.
Come on Rehema, kuna tatizo gani lakini?
Hapana, nitakupatia jibu siku nyingine. Kwa hiyo.
Rehema. Anyway, acha nimsikilize atasemaje.
Nipo tu leo sitoki.
Na kwa uzuri wako sijaona mimi kama wewe hapa duniani.
Utaenda utarudi utanikuta. Okay, okay, sawa, nilikuwa na kazi kidogo ndani hapa. Ngoja nimalizie. Ah, okay, bye.
My love, sio kwamba nakusifia, naongea ukweli uhalisia, hadi nasahau shida na majungu kwayo yako mautundu.
Bye. Take care, babe. Okay, mama. Okay.
Baby, penzi kizunguzungu, nikiwa na njaa nilishanyanya chungu. Kwenye kigiza cha usiku, yani ndo napenda mtoto ni fundi kweli anayaweza. Chumbani sebuleni mpaka chini ya meza, amenilemaza mikono na salenda. Kwenye kigiza cha usiku, yani ndo napenda mtoto ni fundi kweli anayaweza. Chumbani sebuleni mpaka chini ya meza, amenilemaza mikono na salenda. Nimeisha, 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 nimeisha mimi, nimeisha, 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 nimeisha mimi, nimeisha, nimeisha.
Bila shaka utakuwa
Wow.
ni wewe kweli?
Ni mimi.
Ah, yaani umebadilika mpenzi wangu.
Wacha.
Hebu zunguka kidogo tuone. Wewe. Yaani umejaa umenenepa nini?
Afu na umekuwa. Ona nilikuwa cha una ndevu na si una ndevu mwili umeongezeka.
Watu nata ni ndevu, acha bado kusiana.
Ni ndevu bwana.
Wewe. Za masomo mpenzi wangu.
Nzuri tu mpenzi wangu.
Ila nilijua nimekumisi. Ndiyo.
Mpenzi. Yaani nilikuwa nimekumisi sana.
Yaani nilimisi.
Yaani wewe mimi nafika tu nyumbani na kutoka.
Yaani mpaka nimeambiwa na rafiki yako nije tu. Ushinda hata kunipigia simu. Mariam sio vizuri.
Lakini bwana nataka kufanyia surprise.
Surprise.
Nilikuwa hujafurahia.
Surprise. Nimefurahi, niambie mpenzi wangu.
Basi sawa, mpenzi wangu.
Niambie.
Unajua tuko kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Kwa hiyo leo nilikuwa nimepanga tu ndio nikakutambulishe nyumbani.
Ukanitambulisha?
Kweli?
Kweli.
Really?
Upo serious Mariam?
I'm serious my baby.
Wow. Mimi nipo tayari kwa sababu ni jambo muda wote tu mimi nakusikiliza wewe.
Sasa hivi mimi naona tu twende sasa hivi. Make
Stay. Hamna shida.
muone. Twende.
Sije kama mara kuzingua.
Karibu, umekuja na mgeni?
Ndio, shikamoo.
Karibu. Ah, karibuni ndani.
Asante.
Haya, poa.
Karibu.
Karibu.
Mama, samahani na mazungumzo na wewe.
Oh. Sasa hivi hapa.
Hiyo sebuleni.
Aha. Sawa basi nakuja.
Asa.
Malizia tu hapa nakuja. Nakusikiliza, niambie.
Okay. Van P, my mom. Mom, ni Van P.
Yes. Oh.
Sasa mama.
Ah, umemleta afanye service ya gari?
Hapana.
Okay.
Nisikilize basi.
Nakusikiliza, niambie.
Na furaha sijui nianzie wapi.
Ya, naona maana tangu umeingia pale naona unachekelea tu mwenyewe. Niambie.
Basi sawa. Mama, huyu ni mchumba wangu.
What? Say again. Yaani, come again, sijakusikia vizuri.
Is my fiance.
Mariam, are you serious? Yani you are here talking nonsense eti this is my fiance. Like seriously? Oh no.
Yes, ma'am, I'm serious.
Mariam, niambie kama anaota tafadhali. In case you don't know, our life is money. Alafu unaniletea something like, yani I don't understand. Eti wewe kijana, uko unakofanya kazi unalipwa shilingi ngapi kwa siku?
Naam. Siku zingine napewa 2000 4 minutes.
Hey, shut up. Yaani mpaka hapo hana uhakika wa maisha yake. Hana uhakika wa kula. Hana, yani I don't understand. Alafu leo Mariamu unakuja kabisa unaniambia eti kwamba huyu ni mchumba wangu bila hata woga. Are you serious?
Unanikosea mama.
Yaani baba yako anapoteza mamilioni ya pesa kukusomesha huko university. Alafu unakuja hapa unaniletea takataka gani? Sikiliza hapa wewe kijana. Unamwona Mariamu? Unaniona mimi? Unaiona hii nyumba? Kwanza mimi ningekuwa wewe, nilivyofika tu pale getini kwa uzuri wa hii nyumba, ningemwambia huyu msichana arudishe ilikotoka. Sawa? So now.
Na kwa uzuri wako sijaona mimi kama wewe hapa duniani. My love, so kwamba nakusifia, naongea ukweli uhalisia, hadi nasahau shida na majungu kwa hayo yako mautundu. Baby, penzi kizunguzungu, nikiwa na njaa nilishanyanya chungu. Kwenye kigiza cha usiku, yani ndo napenda mtoto ni fundi kweli anayaweza, chumbani sebuleni mpaka chini ya meza, amenilemaza mikono na salenda. Kwenye kigiza cha usiku, yani ndo napenda mtoto ni fundi kweli anayaweza, chumbani sebuleni mpaka chini ya meza, amenilemaza mikono na salenda.